Jamani, sio kwa ubaya, ni kupeana tu mwangaza. Kama wewe ni mwanamke ambaye unamiliki chumba chako, yani unalipa kodi mwenyewe, baba mwenye nyumba anakujua wewe. Isikilize hii kwa makini. Kuna baadhi ya wanaume ni Mission Town, hana makazi ya kudumu, na wengine wanapenda mseleleko. Akishaona mwanamke una chumba chako kimejaa full, anatumia mbinu hii kuhamia hapo kwa ajili ya kufata mteremko wa kulipiwa kodi. Siku ya kwanza atakuja, ataacha shati, atakwambia wewe hili chafu naliacha ili lifuliwe, ataondoka. Siku ya pili atakuja na viatu vyake pea mbili, kimoja atakwambia hiki kichafu naacha hapa mama mtu unifulie, hiki kingine nakivaa. Kumbe ni Mission Town. Mwisho wa siku begi lake zima linakamilika hapo la nguo na dozen ya viatu vyake, ndo haondoki, yani ndo ameshahamia. Yani kiufupi ndo anaishi na wewe hata kwenu hawajala mia. My dear dada, kuwa makini. Kuna baadhi ya wanaume ni Mission Town, hawana issue za msingi za kufanya, alafu wanapenda mseleleko. Akishaona mwanamke ana chumba chake anaona hapa hapa ndo pakufanyaje, pakujipenyeza, kwa sababu baba mwenye nyumba anakujua wewe ndo unayelipa kodi na sio yeye. Kwa hiyo kuwa na akili.